Hello, hapa ni Saikolojia na Maisha. Tunaendelea kukuletea vidokezo mbalimbali vinavyohusiana na saikolojia na maisha. Lakini kabla hatujaendelea na mada ya leo, napenda kukukaribisha ujiunge nasi katika mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter, Instagram, ukurasa wa Facebook pamoja na YouTube kwa kusachi Saikolojia na Maisha. Lakini pia unaweza ukatupia namba yako tukakuadi katika group la WhatsApp 0672 28 13 64. Email yetu ni saikolojia na maisha@gmail.com. Karibu. Leo nimekuja na mada ya hulka. Unaweza fahamu vipi hulka za watu mbalimbali unaoishi nao nyumbani, makazini, sehemu mbalimbali unazoenda pamoja na sehemu mbalimbali unazokaa. Karibu ujue na utambue nini maana ya hulka na hulka ina umuhimu gani au inaweza ikasababisha kitu gani katika maisha ya mtu binafsi hata katika grupu la watu wengine. Nianze na watu wenye sanguine personalities. Mara nyingi tumekuwa tukizoea kusikia kwamba kuna aina ya watu wanaitwa sanguine. Tega sikio. Kwanza, sanguine ni aina ya watu walio na kemikali aina ya dopamine ambayo hupelekea wao kuwa na hamu ya kutimiza haja zao ziishe wanapohitaji, haijalishi haja hizo ni mbaya au ni nzuri. Moja ya sifa zao kubwa ni kutaka furaha kwa gharama yoyote ile. Anaweza kutumia pesa ya aina yoyote ili aridhike tu na kile kitu anachokuwa anahitaji, iwe katika kutenda maamuzi au uchaguzi. Ndiyo maana tunawaita social type people, watu ambao wanapenda sana kuingiliana na jamii. Sanguine wana sifa mojawapo pia ya uvumbuzi. Ni wavumbuzi wa mambo, na hata kama ni mme au mke utaona anakuja na ideas mbalimbali mpya mpya, na mara nyingi zinakuwa na matokeo chanya. Ni wasikivu. Sifa nyingine ni kususia. Hii ni sifa ambayo kidogo kwao sio nzuri, yaani wana impulsiveness. Ikiwa mtu wa aina hii utakosana naye au ataona kama jambo fulani hajaridhika, huwa wanapenda sana kususia, aidha kimya kimya au kwa kusema. Jambo liwe baya kwake au zuri kwa watu wengine, lakini asiporidhika anasusia. Na mara nyingi wamekuwa hawawezi kujizuia kusema. Hata kama akisusia kimya kimya, basi huwa hawakai na mambo katika moyo wao. Sanguine wengi wanakuwa wanatumia sana mihemko ya nje, yaani wana zile external emotion. Wengi huwa wanakuwa ni watu ambao hawapendi sana kugombana gombana. Pia wana sifa ya kuchukulia na kuwa tayari kwa matokeo yeyote, yani risk takers. Ni hali hii wafanya kujiamini sana wakati wote, lakini pia ni wepesi wa kukubaliana na matokeo. Sanguine au mtu mwenye aina hii ya hulka anapoamua kufanya jambo huwa sio waoga, lakini pia huwa wako tayari kukabiliana na matokeo ya kile kitu ambacho anakifanya, aidha yawe mazuri au yawe mabaya. Sifa nyingine pia, hawavumilii sana wanapokuwa wanaboreka, yaani they are very poor in tolerating boredom. Yaani kama kuna mtu amemboa hawanyamazi, bali husema wazi wazi kwa muda ule ule, lakini pia ni wachovu wa kusikia yale yaliyotokea nyuma yao, yaani repetitive experience. Hawapendi kuwa na kampani ambayo inakuwa inawaboa mara kwa mara. Hawa watu wanaonekana ni wachangamfu sana, lakini pia akikosea jambo ni wepesi wa kusema samahani na hawakai sana na bifu. Akishaongea anataka msahau, then muendelee na mengine. Sanguine. Sasa utafahamu aina hii ya watu ikiwa utakuwa makini sana. Tabia zao unaweza kusema hawaeleweki au hawana msimamo, lakini ni moja ya kundi la watu wazuri kuishi nao. Fuatilia kwa karibu zaidi baadhi ya tabia zao nilizozitaja hapo juu utajua. Mambo mazuri haya yote yanatoka hapa katika familia ya saikolojia na maisha, yakiletwa kwenu nami Lukaga Semeni F. Napatikana kwa namba ya simu 0743437158 au unaweza ukanicheki kwa email saikolojia na maisha@gmail.com. Kwa hulka au ta personalities nyingine, endelea kuwa nami na kufuatilia clips pamoja na videos na audios ambazo nakuwa nazitoa hapa, ili na wewe ujiunge na hizi faida kubwa ambazo watu wengi wamezipata. Asante. Hello, hapa ni Saikolojia na Maisha. Tunaendelea kukuletea vidokezo mbalimbali vinavyohusiana na saikolojia.